Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya tano ya Kwaresima, siku ya Bwana ya kwanza ya mateso, lakini kama kanisa leo tunaadhimisha sikukuu ya Mariamu Mbarikiwa, somo ya umaki, somo ya kina mama wetu. Kwa hiyo tutatafakari habari za sikukuu hii ya Mtakatifu Mariamu, sikukuu ya umaki katika parishi yetu hii ya Majohe. Neno ni ambalo nimelisoma linatoka katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 26. Inaonyesha habari ya kusalimiwa au kuhubiriwa kwa Mariamu au tangazo la malaika. Malaika anatumwa na Mungu kwenda kijiji cha Nazareti, kijijini kabisa, na huko anakwenda kumpa habari mwanamwali ambaye anatoka katika familia ya chini kabisa na kumpasha habari ya ujumbe wa kumzaa Mwokozi. Maneno yale ya malaika ni maneno mazuri sana, lakini ndani yake yalimtia Mariamu uoga. Malaika alianza kumwambia salamu, uliyebarikiwa. Mariamu anaogopa. Lakini ukiendelea mbele utaona baadaye Mariamu anakubali maneno ya malaika. Katika kipindi ambacho ni kigumu sana, kwa sababu kuna mambo kama mawili hivi yalikuwa mbele yake. Kwanza, alikuwa ni binti mdogo, lakini jambo la pili, alikuwa ameshaposwa, ana mchumba. Jambo la tatu lilikuwa ni maadili au mazingira ya familia au taifa lake, kwamba mwanamke yeyote ambaye ataonekana kwamba ni mzinifu basi atapigwa kwa mawe mpaka kufa. Kwa maana rahisi ni kwamba kama Mariamu alikuwa na mchumba alafu baadaye akaonekana kuwa ni mjamzito kabla hajaolewa, maana yake tayari angehukumiwa kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo kulikuwa na vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinazunguka katika akili za Mariamu, nafanyaje katika hilo? Lakini baada ya tafakari hiyo, basi neema ya Mungu ilimjia, na katika aya ya 46 utaona Mariamu pale anaimba wimbo tunaoita Magnificat, wimbo wa shukrani, wimbo wa kukubali kwamba yeye anapokea hilo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Anapokea jukumu lile, na tunaona kuanzia wakati huo Mungu anaonyesha uwezo wake na nguvu zake hata kuzaliwa kwa Mwokozi. Jukumu alilolichukua Mariamu lilikuwa ni kubwa sana, lakini swala la Mariamu kumbeba Mwokozi halikuja kirahisi rahisi. Ni kutokana na familia ya Mariamu, kutokana na mama Ana na mzee Joakimu walivyomlea Mariamu vizuri. Walimlea binti yao vizuri, Na hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo ya neema hii kuweza kumfikia Mariamu. Haikuja kirahisi. Tunapoazimisha sikukuu ya Mariamu, tunafundishwa kama kanisa kupitia katika familia kuona umuhimu wa malezi katika familia, kuona msingi wa malezi katika familia, na msingi huo mkubwa unashikwa na akina mama. Wamepewa hilo jukumu kubwa, na sisi wote tumezaliwa, sisi wote tumezaliwa na tumezaliwa na akina mama. Kwa hiyo mama amepewa heshima kubwa sana, amepewa wajibu mkubwa sana, amepewa heshima kubwa sana. Wakina mama wanapaswa waipokee heshima hii waliopewa. Na tumeona Biblia inavyomtaja mama katika mazingira tofauti tofauti. Tunaona hata habari za kufufuka kwa Yesu Kristo, wainjilisti wa kwanza walikuwa ni akina mama, ndio waliokwenda kaburini wakatoa habari Mwokozi amefufuka. Lakini tunaona pia akina mama ambao walibeba majukumu mbalimbali na wakayasimamia vizuri. Tunamwona Esther Malkia jinsi alivyosimama na kuweza kuhusika katika ukombozi wa Waisraeli wakiwa katika kongwa la utumwa katika uhamisho. Tunaona kina mama wengine wanaotajwa kwenye Biblia jinsi walivyosimama katika zamu zao. Kumbe wanatupa picha kwamba akina mama wanaweza, sio tunavyosema kwamba mpaka wawezeshwe, wanaweza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema eti mwanamke anaweza akiwezeshwa, hapana, mwanamke anaweza yeye mwenyewe. Lakini sasa kumekuwa na mfumo unaoitwa mfumo dume, ambao huo sasa ambao umeziteka familia, umeziteka jamii mbalimbali na kuwakandamiza akina mama. Mfumo dume. Lakini mfumo dume huo tumeutengeneza, na bahati mbaya sana sisi wenyewe akina mama tukafika mahali tukawa tunauendeleza. Utaona mama anamwambia kijana wake wa kiume, na wewe mbona unalegelegea kama mwanamke? Hamjawahi kusikia jamani? Wanasema mama anamwambia kijana wake wa kiume, na wewe mbona unakuwa umelegelegea kama mwanamke? Kumbe sisi wenyewe tunatengeneza huo mfumo, tunajitengenezea hayo mazingira ya kujidharau sisi wenyewe kama akina mama. Lakini tumepewa heshima kubwa sana katika maisha ya familia. Ndipo tunapoanza msingi. Ndipo tunapoanza msingi. Kama ni msingi wa kuwajenga vijana, tunaanzia kwenye familia. Kama familia sisi Wakristo tukibadilika, tunaweza kuona matokeo mazuri sana katika ustawi wa kanisa, ustawi wa familia na ustawi pia wa jamii, wa taifa kwa ujumla. Katika sosiolojia kuna kitu nakiita gender stereotype, ambayo hiyo nayo imekuwa ni sababu ya kuwakandamiza wakina mama wenyewe au kumkandamiza binti, hasa tunapozungumza kwenye masuala pia ya kukua katika uwezo. Kwa bahati nzuri sana, lazima tuseme ukweli, wakina mama wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa kuliko wakina baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuangalie katika malezi ya kawaida tu, watoto wanapokuwa katika familia zetu, mtoto wa kike na wa kiume, tunaanza kuwajengea mazingira ya huyu kuweza na huyu kushindwa. Familia, tuchukue hali ya kawaida sasa.
Una watoto wa kike na wa kiume. Unapozaa mtoto wa kike, si kuna vitu ambavyo inatakiwa mtoto wa kike achezee, si ndio jamani? Ni kawaida mtoto wa kike vitu vya kuchezea utamletea nini? Mdoli, si ndio? Mtoto wa kiume utamletea gari, utamletea bunduki. Mawazo, yani pale umeshamjenga yule mtoto wa kike, yeye ni kulealea tu watoto. Yaani akili yake scientifically inakuwa haipo tena. Tunasema kwamba watoto wa kike hawawezi hesabu. Sio kwamba hawawezi, tayari wameshajengewa wakiwa nini? Wadogo. Katoto ka kiume kanaanza akili yake inaanza kukua kakiwa bado kadogo, kanatengeneza gari, kanafanya hivi. Mtoto wa kike tayari ameshaanza kuchukua kadoli kake, anakaogesha, akili yake sasa inaanzia pale pale, anafikiria tu kwamba yeye atakuwa ni kulealea. Ndivyo tunavyowatengeneza. Kwa nini mtoto wa kike usimpe na yeye gari? Aendeshe gari na yeye. Kwa nini mtoto wa kike kama ni bunduki naye ana bunduki? Kwa hiyo haya tumeyatengeneza katika familia, na haya tunaweza tukayaondoa, yanaweza kuondoka katika familia, tukajenga familia ambazo ni bora zaidi, tukianzia chini kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Mithali inaonyesha jinsi mama alivyo, mama au mwanamke jinsi alivyokuwa na nguvu, lakini hasa hekima inayotakiwa kwa mwanamke ni ipi? Mithali 31 aya ya 10 anasema, mke mwema ni nani atakayeweza kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebo ya biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Hapana watu wa nyumbani mwake, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Sifa zimeelezewa nyingi sana, lakini hii inamuonyesha mama ambavyo anaweza kuwa kufanya kazi, anavyoweza kuinua uchumi, iwe ni katika familia, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika taifa. Mama jinsi anavyoweza kuinua uchumi. Na tunaona anaambiwa pale kwamba huyu mama amekuwa na busara, anafanya kazi kwa mikono, lakini pia kuna sehemu anasema anaucheka wakati, kwamba anajua namna ya kuweza pia kutunza, kuweka akiba na mambo mengine mengi ambayo anayafanya. Lakini pia tunaona Bwana Kristo mwenyewe anapoenda nyumbani kwa Martha na Mariamu, utaona anatufundisha somo pale kwamba mwanamke sio tu wa kupikapika tu, sio wa kupikapika tu, sio wa kufanyafanya mambo ya nyumbani tu, lakini pia mwanamke anatakiwa apate fursa kama wengine wanapata fursa. Mariamu anakaa miguuni pa Yesu. Mariamu anasoma miguuni pa Yesu, anasoma. Martha anaona hiyo sio kitu, yeye anahangaika tu huko. Alafu baadaye anamwambia Bwana Kristo, mbona mwenzangu anakaa tu anisaidii kazi? Anasema Mariamu amechagua fungu lililo jema. Kina mama wanatakiwa wapate nafasi ya kusoma. Jamii iliwatelekeza kina mama, ikasema kwamba mama hafai kusoma, lakini Kristo anatuonyesha pale Mariamu anakaa miguuni pa Kristo. Wakina mama wanapaswa wasome, mabinti wanapaswa wasome.
Watoto wa kike wanapaswa wapewe nafasi ya kufanya jamani, ya kusoma. Na mimi nasema wazi, inafika mahali watoto wavulana wanasifiwa, lakini sio kweli. Hakuna usawa. Hakuna usawa. Huyu binti anarudi shuleni anafanya kazi za nyumbani. Mtoto wa kiume akirudi hafanyi kazi yoyote. Anaweza kupata hata muda wa kupumzika kidogo, anaweza akapata hata muda wa kupitia pitia, lakini mtoto wa kike anarudi shule anaanza kuingia na shughuli za nyumbani. Atafanya hiki, atafanya hiki. Hakuna usawa hapo. Mwisho wa siku huyu ana perform vizuri, tunasema hawa hawana akili. Sio kwamba hawana akili. Ni mazingira ambayo tumeyatengeneza. Ukisoma katika Mwanzo tunaambiwa Mungu aliwaumba wote sawa, mwanamke na mwanamume. Kinachotofautisha hapa ni masuala ya kibiolojia tu, kwamba mwanamume hawezi kubeba ujauzito, si ndio jamani? Hayo ni masuala ya kibiolojia ambayo, lakini kwa masuala mengine kwamba mwanamume anaweza akapika, si ndio? Anapika, anakaanga vizuri kabisa. Wala hakuna namna, hakuna sehemu kwamba hakuna. Anapika mwanamke, mwanamume kama ni kule kijijini anafunda, anapepeta ubwabwa nini, mchele. Lakini kwa mazingira tuliyoyaweka, akionekana mwanamume anapepeta, wanakushangaa ushoke tu. Lakini ni mambo ambayo tumeyatengeneza wenyewe. Hakuna tofauti. Jamii sasa inatakiwa iamke. Kanisa inatakiwa liamke sasa kutoka katika mazingira hayo, na ili tuone ustawi, tuwape fursa watoto wa kike, tuone ustawi wa jamii utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Mimi siku moja nilisema, nikiwaangalia kina mama najivunia sana. Nikasema siku moja sisi si wababe, sisi akina baba si wababe sisi. Nikasema siku moja Mungu angesema basi angalau kwa mara moja baba abebe ujauzito aone moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Niwe radhi kina baba. Lakini ikitokea siku moja kama watu sijui watu wasingetoka leba wakakamatiwa sio wapi. Kina mama wanapaswa kuheshimiwa sana sana. Wanapaswa kuheshimiwa sana. Wanapaswa kuenziwa sana sana. Na hayo yakipata nafasi, Mungu anakwenda kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho ni hili. Unapokuwa katika masuala ya kwenye kutawaliwa sana, akili yako nayo inakaa katika kutawaliwa. Inakaa katika kutawaliwa. Akina mama wamepewa hiyo tunzo, lakini imefika mahali kuna mambo yanatokea katika familia mpaka unashangaa huyu mama ni mama wa namna gani? Heshima waliopewa na Mungu wameiacha, wanakuwa mama wa namna gani? Unashangaa. Sio kwa mama yetu, maana tabia nyingine tunaangalia huyu mtu ajifunza tabia hii wapi, si ndio jamani? Mtu anapokuwa na tabia ajabu unasema kajifunzia wapi? Wakina mama wenye tabia za ajabu wamejifunzia wapi? Mama yetu Hawa hakuwa hivyo. Pamoja na udhaifu, tunaambiwa alipodanganywa na nyoka, na kipindi kile kulikuwa kuna mawasiliano kati ya wanyama wote mle, walikuwa wanawatawala wanazungumza na nini, lakini tunaona kabisa alipodanganywa hakwenda kwa simba, hakwenda kwa tembo, alikimbia kwa nani? Mume wake. Mama, ukidanganywa kimbia kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kwa mume wako. Kama kudanganya basi mkadanganyane na mume wako. Usiende kwa shoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kwa shoga yako, nenda kwa mume wako. Binti ukidanganywa, nenda kwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa mama yako. Kimbilia kwa mama yako. Usiende kwa rafiki. Sasa haya yanayotokea tunashindwa kuelewa wakina mama mmeyatoa wapi? Wakina mama kuchukiana mmekutoa wapi? Wakina mama kutokupendana mmekutoa wapi? Nilifika wakati fulani mahali fulani nikasikia wakina mama wanazungumza habari za akina mama wenzao. Anasema mwanamke anapopata nafasi anajishaua kweli. Mwanamke akipata nafasi anajishaua kweli. Sasa sijui kama walikuwa na wamefanya research gani, lakini mimi nikafikia nikawa nasikiliza sikiliza. Wakawa wanasema kwamba sio kwamba Shilawadu, nilikuwa nasikiliza sikiliza ili kuweza kupata kitu fulani. Lakini baadaye nikaunganisha na mambo ambayo niliyasikia sehemu nyingine kwamba ukienda leba afadhali uhudumiwe na mwanamume kuliko na mwanamke mwenzako. Sasa huo ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke baada ya kumuonea huruma mwanamke mwenzake ataanza kumtukana, ataanza kumsimanga, ataanza kusema nini, na umbea wako sijui nini huko, wakati mwenzake anaugulia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake kwa wanawake baada ya kuhurumiana wananyanyasana. Mmeyatoa wapi hayo? Mmeyatoa wapi? Mmeyatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo yanatokea kutokana na mfumo huo ambao umewafanya kina mama wajione ni sehemu. Mimi nasema kwa akili zangu kwamba ni mazingira yamefanya kina mama wanaona fursa, sio hawajapata fursa. Kwa hiyo mtu anapopata fursa tu basi ndiyo kule kujishaua kunapokuja. Lakini kama ingekuwa watu wana hizo fursa zipo, sio wangeona kitu cha kawaida. Kuna msemo wa Kiswahili unasema maskini akipata, kwa sababu wanaona kama mtu akipata mwanamume akipata kacheo kidogo basi atajishaua kweli kweli. Kwa sababu gani? Anaona ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini kama kina mama wakiinuka, kama tukiwa na kina mama wengi mawaziri, tukiwa na kina mama wengi si wa nini, tukiwa na kina mama wengi, kitakuwa kitu cha kawaida tu. Kule kujishaua ni ulimbukeni. Lakini kama kukiwa na wakina mama wakiwa wengi, itaonekana kitu cha kawaida, kitu cha kawaida tu. Ni wajibu wetu kama kanisa kuisaidia jamii. Familia zetu kiwe ni chanzo cha kuisaidia jamii, kulisaidia kanisa, ili taifa liwe na nguvu. Ni lazima kuwe na hizo fursa sawa. Fursa ziwe sawa, maana wote tuliumbwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwaombe ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kutafakari jambo hili, Mungu atujalie